Ukajiandikishe kwenye mtaa wako na umeandikishwa na una miaka zaidi ya miaka 18 kwenda juu, utashiriki kama umejiandikisha. Kama hujafanya hivyo usitumike. Usitumike. Na kwa sababu wewe ni mwanafunzi, kama mlivyo nyumbani huwa mbishana na wazazi wenu, usipende mtu akuhubirie vitu ambavyo unajua ni kinyume na sheria, ni kinyume na uadilifu wa kisiasa. Anaongea huko pale, huwezi kumjibizana naye, wewe mtazame, achana naye. Endelea na shughuli zako za kinani. Lakini kwenye uchaguzi mkuu mjadili uchaguzi huu urekebisheje mapungufu tuliyoyasababisha 2020, uleteje bunge la vyama vingi, urejeshe heshima ya kisiasa ya Tanzania katika bara la Afrika, nchi ambayo ilikuwa inakimbiliwa na kila mtu kuja kujifunza siasa safi. Sasa hivi zipo nchi zinakuja kujifunza siasa chafu. Kuna nchi moja imejifunza juzi siasa chafu zetu tulizofanya 2020, sasa hivi wanauana as we are speaking. Sasa hivi walikuja wakajifunza hapo. Mwaka huu tena walikuja wakajifunza, sasa hivi wanauana vibaya sana. As we are speaking wanauana sasa hivi. Wamejifunza siasa zetu chafu. Tuliwafundisha siasa safi, walikuwa wanajivumilia kwa sababu ya siasa safi, wanavumiliana, wafanya hiki. Lakini juzi tukawafundisha siasa chafu, namna ya kuwashughulikia wapinzani. Wameshughulikia wapinzani na hali ni mbaya kule. Walikuja Tanzania kujifunza siasa chafu, wamejifunza na hali ni mbaya kule sasa hivi kwao. Tanzania ni kisiwa cha amani, lakini tunakoelekea haipo kile kisiwa cha amani. Tunaona nchi yetu inaondoka kuwa kisiwa cha amani, alafu tunatazama tu. Kwa watu wanaoelewa, waliopata exposure ya watu wanaoteseka, mataifa ambayo hayana amani kwa sababu wananchi waliamua kunyanyasana na manyanyaso yakatengenezwa kuwa mifumo, hatungeruhusu kitu kama hiki. Na wengi wameona, lakini wana entertain tu. Lakini kwa sababu gani? Njaa. Watu wanataka kushiba hela, lakini hawataki kushiba utu. Sisi kama Kanisa Katoliki tunayo misingi minne ya kisiasa ambayo ndiyo tunaitumia. Kwanza, mtu asikwambie usichanganye dini na siasa. Siasa inahusisha dhamiri ya mtu, kama tunavyojengea nyinyi dhamiri vijana kuwa na matendo mema ya kisiasa. Siasa inahusisha mtu kutenda kadiri ya mpango wa Mungu na kadiri ya maslahi ya watu wote na usitawi wa kila mtu. Na pale yalipo maslahi na utukufu wa Mungu, kama ilivyo dira ya mwanzilishi wa chuo chenu, tulenge utukufu wa Mungu kama ilivyo kumfurahisha muumba wa vyote, muumba wa kila mtu. Lakini kama siasa zipo kwa ajili ya ustawi wa kila mtu, kanisa lipo, dini ipo, imamu, padri, mchungaji ana haki ya kukuambia chagua kiongozi ambaye anajali utu wa mtu. Huo ni msingi wetu kwa sisi Wakristo wa kwanza juu ya siasa. Tunahubiri kwenye masuala ya siasa, tunajiingiza na kushiriki shughuli za kisiasa, kuwahabarisha binadamu. Shiriki shughuli za kisiasa katika kutetea utu wa mtu ambao unatambulika wapi? Katika kuziheshimu haki msingi za binadamu, human dignity. Kwa Afrika wanauita Ubuntu, Nyerere aliuita ujamaa, mshikamano wa watu wote. Msingi wa pili ambao tunauenzi ujitokeze katika siasa na ambapo tunawahimiza watu na lazima tuongee, tuwafundishe kama ninavyofundisha nyinyi sasa hivi. Ingia kwenye shughuli za siasa kwa kutafuta masilahi ya wote, kama nilivyoongea kwenye ibara 20, kama tulivyoongea kwenye ibara 21. Hii inaitwa principle of common good. Na common good sio yale mali tu, hata mifumo mizuri ya siasa, mifumo mizuri ya utawala, Bunge ambalo haliingiliwi na chama, bunge ambalo ni la watu wote, lawakilisha hata wale watu wachache. Uchaguzi kama namna pekee ya watu kuweka viongozi wanaowataka kwa uchaguzi huru na haki, uchaguzi ambao hauna wizi wa kura, uchaguzi ambao haupandi chuki kati ya watu. Ndio maana tunajiingiza kwenye mambo ya siasa kama viongozi wa dini, ustawi wa pamoja, common good, principle of common good. Ya tatu, principle of solidarity, mshikamano wa watu. Siasa iunganishe watu wenye kulenga kufikiri kijamaa, wenye kulenga kufikiri kimazingira, wenye kulenga kufikiri kwa ustawi wa uchumi wa vijana, wenye mlengo wa kufikiri kikomunisti, wenye mlengo wa kufikiri sijui nini. Vyama hivyo vinaanzishwa. Tunasema mshikamano katika wingi wetu, our unity in diversity, solidarity. Huo ndio msingi wetu wa tatu katika Kanisa Katoliki, kufundisha mambo ya kisiasa, kuongelea mambo ya kisiasa, kujihusisha na mambo ya siasa. Hatufungamani na chama chochote, lakini ukikionea chama fulani, wewe unayemuonea tutakunyoshea kidole, kwa sababu ni chukizo. Unamchukiza Mwenyezi Mungu, unawachukiza wale wanaoteseka, unawaonea wale unaowaua. Wanafikiri wazazi watoto wa mzee Kibao yule aliyeuawa kinyama juzi, wale watoto nadhani wataonana vizuri na baadhi ya wanaohisiwa. Umejenga chuki kati ya familia na watu. Tunapiga vita, tunalaani, na aliyemuua Kibao tunamlaani mpaka atubu kwa Mungu wake huko, au achukuliwe hatua na sheria. Kama viongozi wa dini lazima tuseme kumuua aliyemuua Kibao amefanya kosa baya na ni laana kwa Mwenyezi Mungu aliyemuumba. Hata ukiwaua na wale wanaoongea bado utaendelea kulaaniwa tu, sababu Mungu hadanganyi, hadanganyiki, hapemwi, ndio mwenye nguvu. Msingi wa nne huwa tunauita principle of subsidiarity. Mamlaka za juu zisiingilie mamlaka za chini. Mamlaka za juu, vyombo vya juu visiingilie mamlaka za chini. Na kwenye mamlaka za chini tunaanza na familia, kaya, ukoo, kitongoji, kijiji. Hawa waachiwe wafanye mipango yao. Vyombo vya juu viwawezeshe kufanya mambo yao. Watu wanachagua. Serikali za mitaa, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa. Kwa nini wewe mkurugenzi au sijui nani wa huko juu unaanza kuambia mwekeni huyu usimweke huyu? Sisi kwenye mtaa ndio tunaojuana, na hapa tunachagua kwa kupiga kura za wazi, na tumeshaweka vigezo, kiongozi ni huyu na huyu. Ndani ya chama mnaona, vyama vingine mnasema hawajakidhi vigezo kwa kukosea kuandika jina au tarehe. Mbona tunapoenda benki kuchukua hela, wale wanaotupa hela waambia hapo umekosea, kajaze hivi usijaze hivi. Kwa nini hilo tusifanye kutoa technical assistance? Kwenye nchi makini ya Tanzania mpaka 2014 tulikuwa tukifanya hivyo. Baada ya 2014 kwenda 2019 tumeleta siasa chafu, anayekosea mlime kwenye kosa lake. Technical assistance haipo. Hata nyinyi walimu, mtoto anapoandika namba ya mtihani, namba ya mtihani tunakupa hii, tutakapoanza mtihani ujaze hivi hivi. Umeelewa? Ndio. Hebu andika nione. Tunafanya. Lakini kwenye mambo ya siasa tangu 2019 kimetumika ni kigezo kuwanyanyasa vyama vingine. Alafu ni vyama vya upinzani tu, chama cha tawala hakihusiki. Ni uonevu. Na hilo sio tenda jema. Na kwa sababu limepangwa, aliyelipanga atawajibika. Atawajibika kwa watu na atawajibika kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu huwezi kuwanyanyasa watu kiasi hicho udhani Mungu ataniacha tu. Haipo. Na kama una influence lifanyike nchi nzima, unalieneza hilo, wewe huna tofauti na shetani. Sababu shetani ndio anatu-influence tutende maovu, tumkiuke Mungu, tuwaonee wenzetu.
Ndio hivyo, yani jibu kidini ni hilo. Kueneza uovu ni kutoa ushirikiano na shetani. Na si wenyewe tunajua, sababu tuko wa dhambi, tunajua kwenye dhambi. Unapobobea kwenye dhambi, basi unakuwa mfuasi wa shetani. Unaondoka. Tendo lolote ovu ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Na hili lisiposemwa, lisipokemewa, wale wanaolieneza ni dhambi yao binafsi. Wale wanaofuata kwa mkumbo wanashiriki kwenye dhambi inaitwa dhambi jamii, social sin. Wote hapa mko Waislamu, Wakristo, mnamwabudu Mungu aliyewaumba. Ndio uzuri wa hapa. Na Mungu huyu aliyetuumba, huo uovu unaofanywa Mungu hajaupa approval. Mmenielewa? Huo ni msingi wa nne, principle of subsidiarity tunaita. Mamlaka za juu zisiingilie mamlaka za chini. Katika msingi huo tuna methodology, tuna approach. Methodology inayotumika, mbinu inayotumika kutekeleza ile misingi minne, tunaambiwa tujihusishe kiutendaji. Kila mtu tunalazimika viongozi wa dini kuambia ushiriki, participate. Ibara ya 5 inakutaka ushiriki kugombea kama una sifa, ama kama una sifa kugombea lakini na miaka 18 ushiriki kupiga kura na kuelezea mazuri unayodhani yanastahili kwa yule ambaye au wale ambao unaona unafaa. Lakini kupiga kura ni tendo la kushiriki kwa siri, na usiingilie siri ya mwenzako. Na methodology ya pili ni kushiriki kwa kiuwajibikaji, responsible. Be responsible. Ushiriki wako katika kutekeleza ile misingi minne ambayo tunaieleza sisi katika kanisa Katoliki na katika viongozi wa dini mbalimbali, tunasema ushiriki ukijua unawajibika kwa Mwenyezi Mungu, you are responsible to God. If you mislead the conscience of a person and you lead that person to a commission of political evils, political evils, hatuongelei political crimes, tunaongelea political evils kwa sababu you are responsible to your creator, you are responsible to your fellow citizens. If you facilitate for wrong person to take the leadership of the majority without having requisites, you are the one to blame when people will miss the service of a leader. When you bring to a leadership someone who will not be able to help our street, our sub-village. Angalia madhara yatakayopatikana kwa kutuletea kiongozi kwenye mtaa asiyefaa, kwa sababu ulitoa agizo, kwa sababu ulishiriki kuhakikisha ashinde asiyefaa. Hawezi kuondoa madimbwi, hawezi kusaidia ajira, hawezi kusaidia familia maskini zinyanyuke, hawezi kufanya nini, hawezi kuhojiwa, hawezi kusababisha bajeti. Jana nilikuwa nasikiliza kijiji kimoja kiko sijui wilaya gani kule, ni kijiji ambao wamedai kwa mwaka wana mapato zaidi ya milioni 300, na kwa miaka sijui mingapi wamekuwa na mapato bilioni 1 point. Sasa serikali ya kijiji hizo ni hela zake. Sasa watu wamejipanga kuweka kiongozi wanayemtaka aje asimamie vizuri, unaona unakwamisha hilo zoezi. Wewe ni chanzo cha mateso na mahangaiko watakayoyapata zile familia maskini pale, maendeleo watu watakayoyakosa. Wewe ndio chanzo. Kwa hiyo you have to be responsible. Unaposema huyu kwa kijiji hiki tunamhitaji, ujue kwenye kijiji au kwenye kitongoji hiki napendekeza mtu mwenye uwezo na sifa za kutupatia uongozi unaostahiki katika kijiji chetu, kitongoji chetu, mtaa wetu. Baada ya kusema hayo, watoto wazuri, watoto wazuri, niwapongeze kwa kunisikiliza, na ningefurahi mngeniiga katika kutetea wanyonge. Nimesomea haki za binadamu, Ili nitetee binadamu, kwa sababu kama kuna kitu kinatuunganisha dini zote sasa hivi ni haki msingi za binadamu kadiri zilivyowekwa kwenye nature yetu na muumba wetu. Zile haki ni zetu kwa sababu tuko binadamu, sio kwa sababu mtu mmoja anazitaka. Haki ya uhai, haki ya kushiriki mambo ya siasa, haki ya kukusanyika kama hivi, haki ya mimi kuwapa maoni yangu. Haya maoni niliyowapa ndugu zangu, sio kwamba naongea kinyume cha serikali. Ibara ya 18 inanipa haki ya kuwaambia haya yote. Haki ya mkuu wa shule kuwakusanya, ibara ya 20 inaruhusu kuwakutanisha hapo. Ni haki msingi za binadamu, kwa sababu ya binadamu nina haki ya kutafuta taarifa na kuzitoa. Hizo haki msingi za binadamu mjitahidi kuzijua.